Na wengine wakapata kutembea kama Yesu Kristo alivyofanya. Leo watu wamesomea psychology, wanaishi kwa kubashiri. Mwingine anayetoa neno kwa kujua kwamba ili ni lazima tunapoishi hapa duniani litatokea, litakapotokea watu wanasema nilitabiri, niliona katika unabii. Unabii ni wakati ule utatamka neno na likatokea saa hiyo hiyo. Unabii ni wa kuhesabu masaa, sio kuhesabu masiku, sio kuhesabu miezi. Tunadanganyana. Mimi ninaombea sana upate kumjua Kristo na kulijua neno la kweli. Na ngoja niwaambie kitu kimoja, manabii wangapi walioishia darasa la saba? Nataka mniambie manabii wangapi walioishia darasa la saba na manabii wangapi wenye viwango, watumishi wangapi wenye viwango vikubwa vya elimu ya dunia hii? Sasa unabii ni tayarisho lake Mungu kwa kumteua mtu fulani, si kwa elimu ya dunia hii. Unabii umpata mtu yeyote mwenye elimu na sio na elimu. Lakini angalia manabii wa leo, wote wana elimu ya dunia hii, wakati elimu ya Mungu ni sawasawa na muujiza. Hakuna madigrii, hakuna macertificate, hakuna cheo chochote cha ulimwengu huu. Nabii anaweza akawa mtu yeyote. Unabii ni elimu ya Mungu, unabii sio elimu ya dunia hii. Watu wengi manabii ni wasomi. Kwa nini tunakubali kudanganyika? Sisi tunapaswa tuwafundishe watu, tuwalishe neno la Kristo, tuwafundishe Biblia, tuwafundishe baada ya maisha haya, tuwafundishe wakae katika imani ya kweli, ili hata siku watakapotoka katika ulimwengu huu wasijute, hata watakapoumwa wasije kujuta, wajue wanakwenda kwa baba yao, wajue wanakwenda kwa Mungu yule ambao amefundishwa hapa duniani kwamba kuna Mungu, kuna tumaini, kesho na kesho kutwa wataenda sehemu ya furaha kuliko katika ulimwengu huu wa mateso. Kwa jambo hili tutaendelea siku hadi siku. Mwenye masikio atapata kusikia, mwenye macho atapata kuona. Muombe Mungu sana uwe na jicho la rohoni. Jambo lingine, huwezi ukamfundisha mtu neno la Mungu pasipokuwa na mwonekano. Katika mwonekano, matendo pia yanahusika. Leo unakuta kanisa wanachokifundisha wao ni mafanikio, ni kupata uponyaji, ni kupata fedha, ni kubarikiwa. Lakini kila jambo unalolifanya liendane na matendo yake. Hatupo kwenye maadili. Nyumba ya Mungu ya leo haiangalii mtu kavaa nini, eti unasema watajua wenyewe. Tunachoangalia, tunawalisha kitu ambacho tunawapa. Pasipo maadili, sidhani kama utakuwa mtumishi bora. Watu wanavaa mavazi isiyoeleweka, watu wanavaa wanachokitaka, watu wanavaa nusu uchi.
Mtumishi wa Mungu umekaa madhabahuni unahubiri neno la Kristo, utapigwa. Mahubiri ya leo ni mahubiri ya matoleo, sadaka yenye viwango, si sadaka ile ya enzi zile ya ulicho nacho, sadaka ya viwango. Wanashindwa kusahau kama kuna watu hata mlo wao wa siku ni shida. Unapotengeneza vitu vya viwango, sadaka za viwango, tafsiri yake unajenga nini? Wasiokuwa nacho hawawezi kusikia neno la Mungu, hawawezi kubarikiwa, hawawezi kufanikiwa. Utapigwa. Sadaka ya matoleo imekuwa na nguvu, sadaka ya zaka, sadaka. Sasa tazama, kuna watu wangapi wanaingia katika makanisa hawana chochote, wanahitaji kumjua Kristo. Watu wanajitoa ile siku yao kwa ajili waende wakamjue Kristo, hawana lolote. Watu wanatoa siku zao, wanatoa mioyo yao, wanatoa fikra zao kwa ajili ya kujifundisha neno la Mungu. Lakini leo ukifika Biblia kama kionjo, miujiza ya uongo ndiyo imekaa, imejikaba nafasi. Labda niambie kitu kimoja. Kuna siku moja, kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa akihubiri redioni. Nikasema, nikamwambia mke wangu, ngoja nikwambie kitu kimoja, leo nitakaa nitashinda. Kama huyu mtumishi wa Mungu kweli, simu yangu leo ataipokea. Anafanya mambo makubwa, nasikia waliokufa wanafufuliwa, wachawi wanapigwa. Nawachukia sana wachawi kwa sababu wamenifanya maisha yangu yaharibike, na mimi fikra zangu nilikuwa ninahisi wachawi wananirudisha nyuma kimaendeleo. Mpendwa, nilikaa siku hiyo nimeshinda, nikachukua simu napiga muda wote, wenzangu simu zao zinapokelewa. Nikasema, Mungu uliye mbinguni, kama wewe kweli huyu namwamini, leo simu yangu atapokea, kwa sababu nilikuwa na imani ya kutosha. Nikasema kama atupokea huyu mtu sitomsadiki. Kawa napiga usiku kucha, mke wangu ananiambia, mume wangu lala. Sema hapana, leo ninataka na mimi nishuhudie kwa haya maisha ninayopitia. Piga simu, simu iko busy, piga simu, simu iko busy, piga simu inaita ya kwangu ipokelewe, piga simu ikaita sababu ipokelewe. Lakini huyu mtumishi, huyu nabii, nilitamka siku moja nikasema huu ni mchezo. Na kweli leo yanakuja kuonekana, nikasema huu ni mchezo. Kuna watu ambao wanapokelewa simu zao, simu haiko moja. Simu inapokelewa ni watu official waliopangwa, na simu ambazo hazipokelewi si watu official. Ngoja nitafanya uchunguzi. Kila rafiki niliokuwa ninaenda naambia, bwana, simu yako ilipokelewa? Ilipokelewa. Hapana, mpigeni mtu fulani tuangalie. Hapana. Kumbe alikuwa na watu aliyewapanga kwa kutengeneza pesa. Ikaanza